Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyyul wafiyyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wash-shakirin. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa jalaa humumina wa ghumumina. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdika 'anna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, tukaendelea na darsa zetu za dhuhuri, ikiwa kitabu ni Adh-Dhakhiratul Musharrafa cha As-Sayyid Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Abdullah bin Hafidh. Jana tulianza mwanzo wa kitabu akituambia kwamba bismillahir rahmanir rahim, arkanu dini thalathatun alislamu wal imanu wal ihsan, kwamba nguzo za dini ni tatu, ni Uislamu na imani na ihsan. Jana tukaeleza maana ya nguzo na vile vile tukaafikiwa kuweza kueleza maana ya dini. Kikhulasa ni kwamba nguzo ni kitu ambacho kwamba kina nguvu ndani ya kitu kwa namna ambayo kile kitu hakiwezi kukamilika mpaka kupatikaniwe hichi kifungu ambacho kwamba kina nguvu ndani ya kile kitu. Na tukaeleza kwa khulasa kwamba dini maana yake ni yale aliyoyaleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa ulimi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Kwa hiyo dini ina nguzo tatu. Leo tutaanza kueleza nguzo zenyewe ambazo kwamba ni lazima zipatikaniwe ile dini isimame sawasawa. Akasema kwamba al-awwalul islam, ili uambiwe kwamba wewe una dini, nguzo ya kwanza ambayo ni lazima ipatikaniwe kwako wewe ni al-islam, ni uwe Muislamu. Jambo la kwanza ni uwe Muislamu. Na kuwa Muislamu maana yake ni kama tunavyoambiwa na wanazuoni kwamba al-islamu lughatan al-istislam. Neno la al-islam katika lugha ya Kiarabu ni al-istislam, kujisalimisha. Kujisalimisha yani ni kujitoa, ni kujipeana. Ndiyo maana ya al-islam. Maanahu lughatan al-istislam ni kujisalimisha. Ama al-islam istilahan, Uislamu wa kiistilahi wanasema kwamba ni al-istislam wal-inqiyad lil-ahkam ash-shar'iyya au al-istislam wal-inqiyad lima jaa bihi an-nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Maana ya Uislamu katika istilah ya sheria, maana yake ni al-istislam, ni kujisalimisha na kujitoa muhanga, wal-inqiyad, na kujifungamanisha na kujiweka makini na kujiweka sawa na kufuata lil ahkam ash-shar'iyya, kufuata zile hukumu za sheria ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezileta kwa ulimi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Huo ndio Uislamu.
Ama kwa lugha nyingine unaweza kusema kwamba al-Islam huwa al-istislam wal-inqiyadu lima jaa bihi an-nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, ni kujisalimisha na kujifungamanisha kwa yale ambayo amekuja nayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kutoka kwa Saidina Jibril alayhi salam, kutoka kwa Mola Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula. Kwa hiyo huo ndio Uislamu, ama hiyo ndio maana ya neno al-Islam. Kwa lugha nyingine utaambiwa kwamba ili uweze kuwa una dini ama dini yako ikamilike, jambo la kwanza ni lazima uwe Muislamu, na kuwa Muislamu ni kupiga shahada kwanza, kisha ufuate yale ambayo kwamba yanafuatia. Ndiyo tukaambiwa na mmoja kati ya wanazuoni wa Hadramaut ambaye ni babake mwenye hichi kitabu tunachokisoma. Kitabu tunachokisoma ni cha Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh. Mwenye kusema maneno hayo tutakayoyasema ni As-Said Muhammad bin Salim bin Hafidh, asema katika kitabu chake Shurutul Islami bila ishtibahi aqlun bulughun adamu likrahi والنطق بالشهادتين والولا والسادس الإسلام فاعلم واعملا. Asema shurutul islami bila ishtibahi, sharti za Uislamu ama sharti za kuwa wewe umekuwa Muislamu kiuhakika. Aqlun, kwanza ni kuwa na akili yako. Bulughun, uwe umebalighi. Adamul ikrahi, umeingia katika Uislamu kwa ikhtiyari yako bila ya kulazimishwa. Wanutqu bishahadataini, na kutamka shahada mbili. Walwala, na kuzifuatanisha zile shahada mbili, kwanza ashhadu an la ilaha illa Allah, pili wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wasadisu tartibu fa'lam wa'mala. Sharti ya sita ni kuzipanga. Sharti ya kwanza ile ya nyuma alwala ni kuzifuatanisha, useme hii moja kwa moja useme ya pili, na sharti ya pili ni kuzipanga, ya kwanza uiweke ya kwanza na ya pili uiweke ya pili, kama tutakavyosherehe zaidi katika sharhi ya maneno kama haya. Kwa hiyo sharti za mtu kuwa Muislamu ni sharti sita. Kwanza ni uwe na akili yako. Kharaja bil aqili al majnun. Kwa mfano mtu awe si Muislamu, kisha kwa bahati mbaya ndani ya kuwa yeye si Muislamu ashikwe na wazimu, kisha baadaye aje hapa msikitini aseme mimi nataka kuslimu, pamoja na kuwa yeye ana wazimu. Akislimu wakati ule Uislamu wake hauswihi, kwa sababu katika sharti za kwamba wewe umepiga shahada kisawasawa ni lazima uwe wewe unajua yale ambayo kwamba wayasema. Kwa hiyo sharti ya kujua yale unayoyasema ni uwe na akili. Kwa hiyo Uislamu hauswihi kwa mtu ambaye kwamba ni mwandawazimu, ambaye kwamba hana akili. Hiyo ni sharti ya kwanza. Bulughun, jambo la pili, iwe mtu amebalighi, manake anayepiga shahada awe amebalighi. Kwa mfano iwe ni mtoto ambaye kwamba ametoka katika mustawa siba au katika halatu siba, mtoto ametoka katika hali ya utoto, ameendelea na maisha hali ya kuwa maisha na mazingira anaoishi si ya Uislamu. Mtoto aingie katika sinu tamyiz, wakati ambao sasa yuwapambanua baina miaka 6, 7 mpaka 8, bado anaishi mazingira ambayo kwamba si ya Uislamu. Mtoto aendelee miaka 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ikifika miaka hii, ule mtoto yale anayoyafanya yanamtoa katika mila ambayo kwamba ameumbwa nayo, kwa sababu hakuna mtoto ambaye kwamba huzaliwa si Muislamu. Kila mtoto anapozaliwa huzaliwa akiwa ni Muislamu. Fitrat Allahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila likalimati llah. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yumajjisanihi au yunassiranihi. Mtoto yote anapozaliwa katika hali ya kuzaliwa, yuladu ala alfitra, anazaliwa katika fitra, katika tabia ya Uislamu. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema fitrat Allahi allati fatara an-nasa alaiha. Hiyo ni fitra au ni maumbile ama ni tabia ama ni khuluq ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba nayo watu. Ndio sherehe yake Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akasema kila mtoto anapozaliwa huzaliwa katika Uislamu. Sasa linalofanyika baadaye Ni abawahu, wazazi wake wawili, yuhawidanihi, wanamfanya mtoto kama yule awe Myahudi, au yumajisanihi, au wanamfanya mtoto kama yule awe Mmajusi, au yunasiranihi, ama wanamfanya mtoto awe ni Mnaswara. Lakini leo mtoto atazaliwa tu sasa hivi, akishazaliwa umpeleke katika nyumba ya Uislamu akaishi pale, mtoto atainukia kwamba yeye ni Muislamu, na halazimishi kwamba eti wewe umezaliwa na wazazi ambao si Waislamu lazima upige shahada. Hakuna mambo hayo. Hata mtoto akaishi mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, bado mtoto hajafika katika sinu tamyiz. Sinu tamyiz ni ule umri ambao mtoto huwa ashaweza kupambanua baina ya mazuri na mabaya. Wanasema almumayyizu huwa alladhi yumayyizu baina alhaqqi walbatil. Wengine wanasema almumayyizu huwa alladhi yumayyizu baina at-tamrah waljamrah. Mtoto ambaye ashakuwa mpambanuzi, ukitaka kumjua, wengine wanasema ni yule ambaye kwamba anajua hili ni sawa, hili ni makosa. Wengine wanasema la, ni yule mtoto ambaye leo utamwekea tende na kala moto atachagua tende. Huyo ndiye mtoto ambaye kwamba ashakuwa mumayiz. Kwa hiyo inapofika katika sinu tamyiz, mtoto akaamua kuendelea katika hali ya Ukristo ama ya Uyahudi ama hali ya Umajusi, sasa hapo huwa ndio ashatoka katika ile fitra na ile tabia ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala amemuumba nayo. Sasa baadaye akija kugundua kwamba mimi niko katika makosa, nataka kuingia katika hii dini ambayo kwamba ndio dini ya Uislamu, sasa hapo mtoto lazima atamke shahada. Lakini inapokuwa amezaliwa tu kabla hajafika katika sinu tamyiz, wakati wa kupambanua, huyo huwa ni Muislamu automatic, kwa sababu mtoto akizaliwa huzaliwa akiwa Muislamu. Sasa mtoto kama huyo akaendelea mpaka miaka 8, miaka 9, miaka 10, miaka 13. Sasa ataka kupiga shahada au ataka kuingia katika Uislamu, tunasema kwamba lazima awe ni mtoto ambaye ni baligh, awe amebalighi. Manake kubalighi ni miongoni mwa sharti za kusihi wewe kuingia katika Uislamu. Kwa hiyo sharti ya kwanza ni al-aqlu, anayepiga shahada awe ni anaingia katika Uislamu awe ni mtu ambaye kwamba na akili yake. Jambo la pili, anaingia katika Uislamu awe ni mtu ambaye kwamba yuko katika hali ya bulugh. Aqlun, bulughun, adamul ikrahi. Jambo la tatu ni kutokulazimishwa. Mtu akitaka kuingia katika Uislamu ni aingie kwa khiari yake. Kwa mfano, mtu si Muislamu kisha ikawa yeye yuko na hali fulani baina yake yeye na Muislamu, huyu Muislamu akawa ana hali ngumu ambayo kwamba iko juu ya huyu ambaye kwamba si Muislamu, akataka kutumia kutake advantage kwamba mimi huyu simfanyii jambo fulani mpaka aslimu, kwa sababu huyu si Muislamu, kwa sababu huyu ni kafiri, siwezi kumfanyia wahakadha, kama ambavyo ziko baadhi ya akili ambazo kwamba hazikutulia, haziko sawasawa. Sasa akatumia advantage ya kwamba huyu siwezi kumfanyia jambo fulani, lazima uingie katika Uislamu. Na yule maskini kwa kuwa ana haja ya lile jambo ambalo kwamba atakufanyiwa, akaingia katika Uislamu. Lakini ukimwangalia kuingia kwake katika Uislamu si kwa khiari yake, wala si kwa chaguo lake, wala si kwa kutaka kwake, bali ni kwa kulazimishwa na hii hali ambayo kwamba yuko nayo. Huyu jamaa amemtumilia advantage, ndio akaweza kuingia katika Uislamu. Ama vile vile kwa kushikiwa silaha, bwana wewe ni kafiri, wewe si Muislamu, wewe hufai, kwa hiyo piga shahada, ingia katika Uislamu ama nakumaliza sahihi. Bwana akasema ashhadu an la ilaha illallah. Kuslimu huko hakukusihi, kwa sababu Uislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la ikraha fi din, hakuna kulazimishana, hakuna kufanyishana nguvu katika dini ya Kiislamu. Uislamu ni dini ya haki, Uislamu ni dini ya ukweli, Uislamu ni dini ya huria, Uislamu ni dini ya freedom, Uislamu ni dini ambayo kwamba iko wazi, ukitaka ingia, hutaki basi si lazima. Lako wewe kama Muislamu ni kueleza mazuri ya Uislamu kwa vitendo vyako kwanza kabla ya maneno yako. Uislamu ni tabia mzuri, Uislamu ni sifa njema, Uislamu ni mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam aliyesema Inma bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, mimi nimeletwa kwa ajili ya kukamilisha tabia nzuri na tabia njema. Kwa hiyo in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah, ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mfuateni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Kumfuata Bwana Mtume si kwa maneno mengi, qala Rasulullah, qala Rasulullah, wewe kila saa ni qala Rasulullah, hadithi milioni 1 umezihifadhi, lakini faala Rasulullah wewe ufanye, hakuna, ni nothing. Hiyo hapo itakuwa hakuna kitu ambacho kwamba unafanya. Fattabi'uni almutabaa, mutabaa ndiyo dini, mutabaa ndiyo mahaba, kufanya vitendo vya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndiyo dini ya Uislamu ilivyo. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika ya huyu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amekuwa yeye ni kielelezo chema, amekuwa yeye ni kiigizo chema, amekuwa yeye ni mfano mwema kwenu nyinyi. Kwa hiyo ikiwa mwataka mtu wa kumfuata ambaye ni mtu bora wa kufuatwa, mfuateni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo unaposimama na kumfuata Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa tabia zake, katika maneno yake, katika vitendo vyake, katika muondoko wake, kutembea kwake, harakati zake, kutulia kwake, sasa wewe na wewe utakuwa ni mtu ambaye kwamba una tabia nzuri. Zile tabia nzuri zako ambazo kwamba waishi nazo, wale ambao si Waislamu wataziona kwako wewe. Wanapoziona na wakazipenda, wewe huwa umefanya da'wa kubwa sana ya uhakika kuliko yule ambaye kwamba hana tabia nzuri, lakini akwenda kusema Uislamu ni dini ya haki, Uislamu ni dini ya sawa, Uislamu ni dini ya tabia, Uislamu ni dini ya hivi, lakini yeye ukimwangalia hana hata moja katika yale ambayo kwamba anayasema. Huyu kazi yake atatoka koo, atatoa sauti yake, sauti itapotea, lakini la kufanya kwamba la maana hata moja hakufanya. Lakini huyu ambaye kwamba yeye mwenyewe ni tabia mzuri, inatembea barabarani, watu wakiona wataona kile kitu ni kizuri. Wa hakadha, na hayo yanafanyika. Kuna watu ambao kwamba wakionekaniwa tu barabarani watu humtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wakionekaniwa tu barabarani, wale ambao si Waislamu wanakwenda kuwashika, bwana, mbona wafanya hivi? Mbona mambo yako yamenishangaza? Wewe ni dini gani? Akimwambia mimi ni Muislamu, anasema na mimi nataka kuingia katika Uislamu sasa hivi. Hayo yamepatikaniwa na twayajua na tumeyaona mara kadha wa kadha. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kwamba chatakaniwa kwako wewe ambaye kwamba utamlazimisha asiyekuwa Muislamu kuingia katika Uislamu ni tabia yako na mwenendo wako na akhlaqi yako. Kabla hujazungumza, kwanza fanya. Kwa hiyo tunalozungumzia ni shuruti za Uislamu. Mwenye kuingia katika Uislamu ni aingie katika Uislamu kwa kukhiari mwenyewe, kwa kutaka mwenyewe, bila ya kulazimishwa. Kwa hiyo la kwanza ni akili, la pili ni albulugh, huwa umeingia katika umri wa kubalighi. La tatu ni uingie katika Uislamu katika hali ya kwamba hukulazimishwa na mtu. Ukishapata masharti hayo, an-nutqu bishahadataini, ni kutamka shahada mbili ambao ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hiyo kutamka shahada ni sharti ya nne. Walwala, na kuzifuatanisha shahada mbili nayo pia ni sharti katika masharti ya kukubaliwa Uislamu wako. Maana ya kuzifuatanisha ni kwamba usiseme ashhadu an la ilaha illa Allah leo ukasema nitakomea hapa, wacha niangalie mpaka kesho itakuwaje. Kesho ikifika nikiona mambo ni mazuri nitasema ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sasa umekaa leo kisha ukaona mambo ya Uislamu ni mazuri, Uislamu ni dini safi, Uislamu ni dini ya kisawasawa, Uislamu wanapendana, Waislamu wanasaidiana. Kesho ukiamka tu asubuhi sema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, tusema la, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah kwa pamoja, uzifuatanishe hapo kwa hapo. Hiyo ni sharti miongoni mwa sharti za Uislamu ambayo ni sharti ya tano. Wasadisu tartibu fa'lam wa'mala, sharti ya sita ni kuzipanga. Sasa kuzipanga na kuzifuatanisha ni mambo mawili tofauti. Kuzifuatanisha ni kama tulivyosema, utamke hii na hii mara moja. Kuzipanga ni utamke ya kwanza kabla ya pili. Ya kwanza ni ashhadu an la ilaha illa Allah, ya pili ni ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Lakini wewe leo ni shekhe mkubwa, wasema wacha nifanye kitu ambacho kwamba hakijafanywa, hakijawahi kusikika, wacha nioneshe kitu ambacho kwamba nifahamishe watu kwamba mimi najua sana. Mwenzako ankuja atakuslimu, amwambia sema ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Jamaa sema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, sema wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu an la ilaha illa Allah. Hiyo Uislamu haukusihi, Hapo itakuwa umepiga shahada moja, kwa sababu iliyokaa mahali yake ni shahada ya kwanza. Unaposema ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu an la ilaha illa Allah, iliyosihi ni ashhadu an la ilaha illa Allah, lazima ufuatanishe baadaye uongeze ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kwa hiyo haifai kuzipeleka shahada mbili upside down, kupeleka moja nyuma moja mbele, ukasema kwanza nitamshuhudilisha mtume, huyu mtume ndiye atuletea dini, sisi hatumjui Mwenyezi Mungu bila ya kupitia kwa mtume. Kwa hiyo kwanza namwambia ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, kisha ndio nimwambia ashhadu an la ilaha illallah. Uislamu hautosihi. Kwa hiyo tunaongea au leo tumezungumzia kuhusu nguzo ya kwanza katika nguzo za dini. Nguzo za dini ni tatu. Ya kwanza ni Uislamu. Leo tumesherehe kuhusu Uislamu ni nini. Tumesema Uislamu ni kujisalimisha na kujifungamanisha na yale ambayo kwamba amekuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Na ili Uislamu wa mwenye kuingia katika Uislamu usihi, ni lazima masharti sita tuliyotaja kamilike: uwe na akili na awe balighi na awe mtu ambaye kwamba ameingia kwa Uislamu kwa khiari yake, na atamke shahada mbili na azipange na azifuatanishe, alafu azipange. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni waja ambao kwamba tuwasikiliza mazuri na kuyafuata na kusikiliza mabaya na kuyaacha. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa anama alayhi wafiqna Allahumma lilkhair wa inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.